Jamani?
Okay.
Oh, ndio.
I'm about to finish.
Nakaribia kumaliza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Now in the masterpiece,
Katika ujumbe kile kipeo,
para 70,
kifungu cha 70,
all the prophets had flaw.
Manabii wote walikuwa na madhaifu, makosa.
All the ones was a portion.
Yote yale tu ni sehemu.
But here, at last, coming up through that, finally comes the masterpiece,
Lakini hapa mwishoni, tunapoenda katika mwishoni mwake, tunaingia kwenye kile kipeo,
the perfect one.
ile kamilifu.
No fault in him at all.
Hakuna ufa ndani yake hata kidogo.
So perfect, reflected of the builder himself.
Kikamilifu kabisa, kinaakisi ile muundaji au mjenzi mwenyewe.
His own image was reflected in his work.
Sura yake mwenyewe imeakisiwa kwenye kazi yake.
God and Christ were one.
Mungu na Kristo walikuwa ni mmoja.
In so much until he put his own spirit into him.
Walikuwa namna hiyo hadi akaweka roho wake mwenyewe ndani yake.
And then even the image of the builder become one.
Hata ile sura au sanamu na mtu akawa mmoja.
The image of the builder
Ile sura ya sanamu na mjenzi wakawa mmoja.
become one. Oh my.
Oh jamani.
God and his sculpture work.
Mungu na ile kazi ya mikono yake, kipeo chake.
His masterpiece. Where Moses was in the work of Saint Angelo, oh no, was Michelangelo, rather,
Musa katika ile kazi ya Michelangelo
was a sculpture work that was dead
ilikuwa tu ni kazi ya mikono iliyokufa,
because it been made out of stone.
kwa sababu imefanyizwa kutoka kwenye mawe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But here, the master builder, when he got his handworking perfected,
Lakini hapa yule mjenzi mkuu anapoona kazi yake ya mikono imekamilika,
not that one of Michelangelo,
sio yule wa Michelangelo yule.
that one of Michelangelo, he bet it.
Yule Michelangelo aliipiga akisema nena,
Said, speak. And this one, he's beating it.
na huyu anaipiga vipi?
How? He tapped it into it.
Anaingia ndani yake.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
So perfected and redeemer of man.
Katika ukamilifu wake kama mwokozi wa mwanadamu,
So perfect, so godly, so godly.
kikamilifu ya kiungu.
Yet there was no beauty we should desire him.
Hata hivyo hakuwa na uzuri hata tungemtamani.
When this virgin-born son of the living God became so perfect
Lakini huyu mwana wa kibikira wa Mungu, mwana wa Mungu ambaye alikuwa mkamilifu,
and humble and in the image of God,
alikuwa mnyenyekevu kama sura ya Mungu,
until the great master who had brought his life up through the prophets,
ambaye yule Bwana mkuu ambaye alileta maisha yake kupitia manabii, au alionyesha maisha yake kupitia manabii,
and he was the fulfilling of all the prophets.
naye alikuwa ni kutimizwa kwa nabii wote.
He was so perfect until God seen this, he smote him and he has cried out, speak,
Alikuwa ni mkamilifu mno, hadi Mungu alipoona hilo akampiga na akapaza sauti, nena,
as Michelangelo did.
kama Michelangelo alivyofanya, nena.
Speak! Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
That's what he wants you to do.
Hiyo ndio anachotaka wewe ufanye.
He wants him to enter, to step in you, so that you can speak.
Anahitaji yeye aingie ndani, aingie ndani yako ili wewe unene.
For you can do nothing till you see what your father is doing.
Kwa kuwa huwezi kufanya lolote hadi umeona kile baba amefanya.
The son can do nothing.
Mwana hawezi kutenda lolote.
Praise God, amen.
Amen.
Let him step in you.
Hebu yeye aingie ndani yako.
Christ himself.
Kristo mwenyewe, upendo, ndipo utafanyika nuru ya ulimwengu.
Charity. Then you become the light of the world. Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
TURN ON THE LIGHT.
Washa taa.
Let him enter.
Hebu aingie.
Let him come in you.
Hebu aingie ndani yako.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Let the master himself,
Hebu Bwana mwenyewe,
the one who built you, your maker, he wants to enter in you.
yule alikujenga, mjenzi, mfanyaji wako, mfinyanzi wako, aingie ndani yako.
I ask you, is it possible?
Na kwambieni, je, inawezekana?
I ask you, is it possible?
Na waulizeni, je, hiyo inawezekana?
Is there any word that is too hard for him?
Je, kuna neno lolote linalomshinda yeye?
Yes, he is so great.
Yeye ni mkuu sana.
But do you think that he can't enter in you?
Je, unawazia kwamba hawezi kuingia ndani yako?
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
The little white cloud.
Ile wingu dogo jeupe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
The Master himself.
Bwana mwenyewe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
My, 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 my.
Oh, jamani jamani.
And he's ready.
Na yeye yuko tayari.
He's ready to step in you.
Yupo tayari kuingia ndani yako.
And nothing can hinder him.
Na hakuna chochote kinaweza kumzuia yeye.
When God is to move, nothing can stop him.
Wakati Mungu anaanza kutembea, hakuna chochote kinachoweza kumzuia.
Hallelujah.
Haleluya.
He must make what he purposed in his heart.
Lazima atimize kile ambacho amekusudia kukifanya moyoni mwake.
And he purposed to live in you.
Na alikusudia kuishi ndani yako. Amen.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
You are his dwelling place.
Wewe ni mahali pake pa kuishi.
My praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
If thou can believe,
Kama tu ukiamini,
if his children will only take his word,
kama watoto wake watachukua neno lake ili alithibitisha hilo kupitia wewe.
so he can prove it by you. Hallelujah.
Haleluya.
Will you take his word?
Je, utachukua neno lake?
Will you take this word now?
Utachukua neno lake sasa?
He wants to prove it by you.
Anahitaji kulithibitisha kupitia wewe.
How is he going to prove it?
Anathibitishaje?
By stepping in you.
Anaingia ndani yako sasa.
Right now. He can step in you.
Anaweza kuingia ndani yako.
He's going to prove it.
Anaweza kuthibitisha hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
He's going to prove it.
Anakwenda kulithibitisha hilo.
He's going to step in you.
Ataingia ndani yako.
My, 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 my.
Jamani jamani.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Then you can speak the word.
Ndipo unaweza kunena neno.
Then you can speak the word.
Ndipo unaweza kunena neno kama baba yako.
Like your father. Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
And this is the time.
Na huu ndio wakati.
This is the time.
Huu ndio wakati.
This is the day.
Hii ndio siku.
And you are the right person.
Wewe ndio mtu sahihi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God, amen.
Amen.
My, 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 my. Praise God, praise God.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
This my beloved son, in whom I'm pleased to dwell in.
Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa kukaa ndani yake.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
God is pleased to dwell in you.
Mungu anapendezwa kukaa ndani yako bila kujali kile shetani anachokisema.
No matter what the devil says. God is pleased to dwell in you.
Mungu amependezwa kukaa ndani yako na una furaha.
Are you happy? Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
It's not how you think.
Sio jinsi tunavyowazia, sio vile mipango yako ilivyo, sio vile mipango yako ilivyo.
It's not about your plan. It's not about your plan. How you're going to serve God.
Utaendaje kumtumikia Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Maybe you have a lot of plans.
Pengine una mipango mingi jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini hiyo sio shida.
How you're going to serve God. But that's not the matter. It's what he planned for you.
Ni kile alichokipanga kwa ajili yako.
God has a plan.
Mungu ana mpango, na mpango wake haushindwi kamwe.
And his plan will never fail. Hallelujah.
Haleluya.
When God wants to make a goal,
Mungu anapotaka kumfanya Mungu kufanya lengo,
he wants to make a goal, he can't fail.
hawezi kushindwa.
Ana shabaha mno. Akilenga ni Jackson, Jackson. You can't escape it.
Huwezi kutoroka hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God, amen.
Glory.
Sarah, you are going to have a baby.
Sara, utakwenda kuwa na mwana.
Praise God, amen.
Amen.
How can Sarah escape it?
Sara anaweza kutoroka hilo?
His doubts, her doubts, didn't help anything.
Mashaka yake hayakusaidia chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
When God wants to achieve a goal, he must make it.
Mungu anapotaka kutimiza lengo, analitimiza.
Hallelujah.
Haleluya.
And this is the time of life.
Na huu ni wakati wa uhai.
Hallelujah. You're going to have that baby.
Lazima upate ule mwana, yule wa wingu dogo jeupe, anataka kuingia ndani yako.
The little white cloud. He wants to step in you. It's the day.
Hii ndio siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, praise God, amen.
Oh, Bwana asifiwe, amina.
Oh, is it your heart's desire for him to come in you?
Je, ndio shauku ya moyo wako kwa yeye kuingia ndani yako?
Don't doubt now.
Oh, usitilie shaka sasa.
Don't doubt now.
Usitilie shaka sasa.
Don't doubt. I warn you.
Na kuonya.
Don't doubt now.
Usitilie shaka sasa.
Just believe with all your heart.
Amini tu kwa moyo wako wote.
With all your heart.
Kwa moyo wako wote.
I don't care how much I've been praying about it.
Sijali jinsi gani umeomba kuhusu jambo hilo.
Just believe.
Amini tu. Praise God.
My, my, my.
Jamani.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
This great warrior who met with Joshua.
Huyu shujaa mkuu ambaye amekutana na Joshua.
Praise God. In this new land, you need him.
Bwana asifiwe. Katika nchi mpya unamhitaji.
You can do nothing in this new land of the Holy Spirit.
Huwezi kufanya lolote katika nchi mpya ya Roho Mtakatifu.
You can't do nothing without him.
Huwezi kufanya lolote bila ya yeye.
Oh my.
Oh jamani, yu tayari kupigania vita vyako.
He is ready to fight for your battles. That's why he drew his sword.
Ndio maana alitoa upanga wake. Haleluya.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
His sword is after Perisians, Amorites, Philistines, Hittites,
Upanga wake ni kwa ajili ya Waperizi, Waamori, Wafilisti, Wahiti na wengine wote.
all of them. His sword is after them.
Upanga wake umefutwa kwa ajili yao wote ambao wanakutesa, anawakabili hao, anawaendea hao.
All that are tormenting you, he's after him. He's after all. Hallelujah.
Haleluya,
Praise God, amen.
amen.
He is not to fight for you.
Anapigana kwa ajili yako.
Oh, the mighty conqueror.
Oh, mshindi mkuu, mshindi mkuu.
The mighty conqueror. Hallelujah.
Haleluya.
Oh, Father, I go nowhere without you.
Oh Baba, sijui, siwezi kwenda popote bila ya wewe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Jacob, hallelujah.
Yakobo, haleluya,
He hold him.
alimng'ang'ania, alimshika kwa nguvu.
You won't leave me
Hauwezi kuniacha, sikuachi uende hadi umenibariki.
until you bless me. Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
You won't leave me till you bless me.
Hautaniacha, sikuachi hata unibariki.
Praise God, amen.
Haleluya. Bwana asifiwe, amina.
My, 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 my.
Jamani, jamani,
Praise God. God has a goal.
Mungu ana lengo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In Ephesians, as I finish, musicians,
Katika Waefeso unapomalizia, wanamuziki, soma katika kitabu cha Waefeso,
praise God. I read the Ephesians, the very familiar scripture we used to read.
andiko lile ambalo tunaweza kulisoma, Waefeso 4.
Ephesians 4. Praise God.
Bwana asifiwe.
Musicians, will you make your way forward?
Wanamuziki unaweza kuja mbele.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. We are finishing.
Tunamalizia.
My, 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 my. Don't live here the same.
Jamani, jamani, toke mahali hapo ukiwa mtu yule yule.
Praise God. While God is ready.
Wakati Mungu yuko tayari.
Are you ready?
Je, upo tayari?
God is ready.
Mungu yuko tayari.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe.
Ephesians 4.
Waefeso 4.
Praise. There is a no. I want to read you a goal
Nataka kusomea lengo
that God wants you to reach.
ambalo Mungu anataka mfikie.
Praise God.
Amen.
Ephesians 4.
Waefeso 4.
Amen. Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen. And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers
Na yeye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ,
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
till you all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Amen. Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utukufu wa Kristo.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
What a goal.
Ni lengo la namna gani?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Till you all come in the unity of the faith and of the knowledge of the Son of God, unto the perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ.
Hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Amen.
What is that? To become him.
Kufanyika yeye.
That's the goal.
Hilo ndio lengo.
The bride and the bridegroom become one.
Bwana harusi na bibi harusi kufanyika mmoja.
That's the goal.
Hilo ndio lengo.
Oh my, praise God.
Oh jamani, Bwana asifiwe.
Poor devil, I want you to know I am the Holy Spirit.
Shetani, nahitaji ujue mimi ni Roho Mtakatifu.
I want you to know God can never fail to make me the stature of the fullness of Christ.
Nahitaji ujue Mungu hawezi kushindwa kunifanya mimi kuwa kimo au cheo cha utimilifu wa Kristo.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
God cannot fail.
Mungu hawezi kushindwa.
Hallelujah.
Haleluya.
God cannot fail to fulfill this purpose to somebody.
Mungu hawezi kushindwa kutimiza ili kusudi kwa mtu fulani, kwa mtu fulani jioni ya leo, kwa mtu fulani jioni ya leo.
To somebody this evening. This evening. Hallelujah. God who can never fail cannot fail.
Mungu ambaye hawezi kushindwa, hawezi kushindwa kutimiza hili siku hii.
Fulfill this word. This day. This scripture.
Haya maandiko
Hallelujah. Has to be fulfilled.
yanapaswa kutimizwa.
That's the time.
Huu ndio wakati.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So he's ready to step
Yuko tayari kuingia
in his hand, in his work of his hands,
katika kazi ya mikono yake ambayo ni wewe,
which is you. As he did it to our father Abraham, Adam,
kama alivyofanya na baba yetu Adam
after creating that body,
baada ya kuumba ule mwili.
praise God, he took that little white cloud, the first man, praise God, amen, and he put him in this body, praise God.
Bwana asifiwe. Akachukua ile wingu dogo jeupe, yule mtu wa kwanza. Bwana asifiwe. Na akamweka ndani ya mwili. Bwana asifiwe.
My, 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 my. He is the same yesterday and forever.
Amina na amina. Ni yeye yule jana na hata milele.
And to be redeemed means to be back there again, like it was when before Adam fell.
Na kukombolewa inamaanisha kurejeshwa pale tena, kama ilivyokuwa kabla ya anguko, Adamu alipoanguka.
That's how you are.
Ndivyo ulivyokuwa.
That's how you are today.
Ndivyo ulivyokuwa kule uliyekombolewa, ndivyo ulivyo leo,
The redeemed. That's how you are today. Before Adam fell.
kabla Adamu hajaanguka.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
So you have the right to open the door.
Hivyo unayo haki ya kufungua milango, yeye aingie ndani.
He wants to step in you.
Praise God.
Praise God.
Amen.
He wants to step in you. How many believes that he is here?
Anahitaji kuingia ndani yako. Ni wangapi wanaamini hilo?
How many believes that he is here?
Ni wangapi wanaamini yuko hapa?
That man.
Yule mtu.
Praise God.
Praise God. Amen.
That man.
Yule mtu
The mighty conqueror.
mshindi mkuu.
Praise God.
Amen.
He conquered death.
Alichukua kifo, alishinda mauti, dhambi, alishinda kaburi.
He conquered sin. He conquered the grave. Hallelujah.
Haleluya!
The mighty conqueror.
Yule mshindi mkuu yuko mahali hapo usiku wa leo.
He is here right now. Praise God, amen.
Ole.
Oh my, he's now here.
Yuko hapa sasa.
He is now here.
Yuko hapa sasa.
If you can believe, will you close your eyes and lift up your hands?
Kama utaamini tu, unaweza kufunga macho yako, inua mikono yako juu.
If you believe.
Kama unaweza kuamini, hizi ahadi ni kwa ajili ya wanaoamini.
These promises is for the believers. If you don't believe, don't bother yourself.
Kama uamini, usitusumbue.
Don't bother yourself. If you believe, don't bother yourself.
Kama uamini, usitusumbue, usijisumbue.
Praise God. But if you believe, don't look at your mistakes.
Haleluya. Lakini kama unaamini, usitazame makosa yako,
Don't look back.
usitazame nyuma kile ambacho ulifanya, tazama kile ambacho amekufanyia,
What you did. Look what he done for you. Praise God, amen. And he's going to finish his work that he started in you.
na atakwenda kumaliza kazi yake ambayo ameanza moyoni mwako.
Praise God. The same hand of Zerubbabel
Oh, Bwana asifiwe. Yule ambaye mikono ya kazi ile ile, mikono ile ile ya Zerubabeli ambayo ilianzisha kazi kujenga, lazima imalize kazi yake, jengo lake.
that started the work, the building, he must finish this building. Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Before we go home, before we go to the rapture, he must finish his work that is started in you.
Kabla hajaenda nyumbani, kabla kwenda kwenye unyakuo, lazima imalize kile ambacho ameanzisha ndani yako.
Hallelujah!
Haleluya.
Are you expected to be in the rapture?
Je, unatazamia kwenda kwenye unyakuo? Praise God.
This journey
Hii safari ni kwa wale wanaotazamia kwenda kwenye unyakuo.
is for those who are expected to be in the rapture. Praise God, amen. We are not here to cover the pew.
Bwana asifiwe, amina. Hatukuja hapa kujaza mabenchi wala.
No, sir. We are here to mean business.
Tuko hapa kufanya kazi.
We want to go home.
Tunaenda kwenda nyumbani.
This is not our home.
Hapa sio nyumbani kwetu.
This is not our home.
Hapa sio kwetu.
This is not our home. We want to go home.
Sio kwetu hapa. Tunataka kwenda nyumbani.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
And the one who can raise you up, the one who can take you up to glory, is here today.
Na Mungu anaweza kufufua. Yeye anaweza kufufua kupeleka utukufuni. Yuko hapa leo.
He wants to take you, not from here to somewhere else, but from here to heaven.
Anahitaji kupeleka. Sio kutoka hapa kwenda mahali pengine, bali kutoka hapa kwenda mbinguni.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
He is ready to step in you.
Yu tayari kuingia ndani yako.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
The seventh seal himself.
Yule mwenye mule muhuri wa saba mwenyewe.
The seventh seal himself.
Muhuri wa saba mwenyewe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
The seventh thunder himself.
Mungurumo saba mwenyewe.
Hallelujah. He wants to step in you.
Haleluya. Anahitaji kuingia ndani yako.
The pyramid himself.
Yule piramidi wenyewe.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
The pyramid has to become a man.
Piramidi imefanyika mtu.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
That diagram is not there just as a diagram.
Ile mchoro uko au uko pale kama mchoro tu.
It must become flesh.
Lazima ufanyike mtu.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready?
Uko tayari?
He wants to step in you as a halo.
Anahitaji kuingia ndani yako kama ule mwali, ile duara ya nuru, akiwa na rangi zake za saba za upinde wa mvua.
Praise God, amen. With his seven rainbow colors. Open the gates.
Fungueni malango, inueni malango vichwa vyenu, enyi malango ya utukufu, mfalme wa utukufu apate kuingia.
The King of Glory wants to enter in. Hallelujah. He wants to come in you.
Anahitaji kuingia ndani yako.
Open your door.
Fungua mlango wako.
Praise God, amen.
Praise God, amen.
The great physician is here.
Tabibu wa ajabu yuko mahali hapa.
That man of Galilee.
Yule mtu wa Galilaya.
Praise God, amen.
Amina.
If you believe, raise up your hand.
Kama unaamini, inua mkono wako.
Praise God.
Praise God, amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't let him pass you by.
Usimwache na akupite.
Don't let him pass you by.
Usimwache apite.
Praise God. He can change you.
Anaweza kukubariki, kubadilisha.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
Let this meeting be not in vain.
Hebu mkutano usiishie usiwe bure.
Praise God. Let him do something for you this day.
Hebu afanye kitu kwa ajili yako.
Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana na asifiwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
He's now here.
Yuko hapa sasa.
The great physician who can heal your body, who can heal your body and your soul also.
Tabibu mkuu. Sio mponyaji wa mwili. Ni yule anaweza kuponya tu mwili wako na nafsi yako pia.
Praise God, amen.
Oh, haleluya. Bwana asifiwe, amina.
My, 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 my.
Amen.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Praise God. Do you believe with all your heart now that he can step in you?
Je, unaamini kwa moyo wako yote? Hakuna kinaweza kwamba anaweza kuingia ndani yako.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima, ni dawa yake njema. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana. If you are sick,
Kama mgonjwa, je, unamruhusu aingie ndani yako?
will you let him come in you? He's going to finish every trouble in you.
Atakwenda kumaliza kila shida iliyoko ndani yako.
The mighty conqueror.
Mshindi mkuu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
With all your heart.
Kwa moyo wako wote.
Praise God, amen. Malaika, sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka, jina lake Yesu. Surrender yourself.
Salimishe mwenyewe.
Surrender everything.
Salimisha kila kitu.
Surrender your life.
Salimisha maisha yako.
Praise God, amen.
Bwana asifiwe, amina.
Surrender everything. Say, Lord, I'm going to live.
Salimisha, sema Bwana, ninakwenda kukuacha.
I'm going to live your life.
Ninakwenda kukuacha.
I want you to live in me.
Nahitaji uishi ndani yangu.
I want you, Lord.
Nakuhitaji wewe Bwana.
I surrender my everything, my doubts, unbelief.
Nasalimisha mambo yangu yote, mashaka yangu, imani yangu.
Praise God, my mistakes.
Wewe Bwana, sema makosa yangu.
Forgive me.
Nisamee Bwana.
Praise God, amen.
Nisamee Bwana Yesu.
If you've done anything, don't correct it.
Kama umefanya jambo lote makosa, nisamee, tubu hilo, sahihisha hilo.
Praise God, amen. My, my, my. He wants to step in you.
Amina, amina. Anahitaji kuingia ndani yako, mfalme wa utukufu.
The King of glory. Praise God, amen. TURN ON THE LIGHT.
Washa taa.
Praise God.
Praise God.
Thank you, Jesus.
Asante.
I am my Lord, come by here. Oh Lord, come by here. Come by here, my Lord, come by here. Come by here, my Lord, come by here. Oh, praise God.
Oh, Bwana asifiwe.
Come by here. Pastor Jackson.
Mchungaji Jackson,
Oh Lord, come by here. Oh, come by here, my Lord, come by here. Keep on praying.
endelea kuomba.
Keep on praying.
Endelea kuomba.
Don't be quiet.
Usiache.
Ask him.
Muombe yeye.
Don't pass me.
Usinipite Bwana.
Step in me, my Lord.
Ingia ndani yangu Bwana wangu.
Step in me, oh gentle Savior.
Ingia ndani yangu mpenzi mwaminifu.
Praise God, amen. Come by here. Oh, someone need you, Lord. Come by here. Oh, You can't pray.
Pengine huwezi kuomba,
You can't even sing. You can't even worship.
unaweza kumwabudu yeye.
Will you just open your door?
Hebu fungua tu mlango wako, ufalme wa Mungu apate kuingia.
Let the King of God come in. Oh, come, come,